Shalom ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu. Umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa tena sana. Kwanza ujipigie makofi kwa kuwa umebarikiwa na Bwana. Ulipokuwa across umefikia hii kipindi, yani umebarikiwa kweli. Mungu akubariki kwa muda wako. Unafika tu na una click, unaanza angalia. Ubarikiwe. Lakini usisahau kukliki pale kusubscribe. Mungu akubariki. So leo tuko na kipindi ambacho ni cha furaha, cha kusikiliza watoto wetu. Hawa mabinti hapa mnawaona, kila mtu atajielezea jina yake na wanatokea wapi, na kuna vitu vingi wataenda kutuelezea. Juu unajua sisi kama wazazi tupo tupo tu, lakini hatujui vile viko ndani yao. Sasa leo wataenda kuzungumzia tu kadogo na kusikiliza. So, na hawa mabinti gisi nasema watakuelezea wanatokea wapi, na msishangale lugha watakuambia ndani, lakini tunaamini tutaelewana kwa lugha. Basi tunaanzia kwanza kwa mkono wangu wa kuume wala kulia.
Jambo, jina yangu ni Maria, og jeg bor i Norge, eller i Hamar. Ja.
Unaishi?
Naishi nani hapa Hamar.
Tumesikia gisi nimewaambia mchanganyiko huko mwingi sana. Na hii kipindi chetu ni cha kufurahisha kabisa. Yeye anasema anaitwa Maria, kisha anachangana lugha ya Iburi. Yaani inakuwa ni mchanganyiko tu hapa. Lakini tumesikia mpaka mwisho akaelezea anaishi hapa Hamar. Naenda kwa mkono wangu wa kushoto.
Jambo, mi naitwa Esther na miko na miaka 11 na minatokea huku Norvege Hamar.
Amen. Tunamsikiliza na huyu. Hata kama ilikuwa ni kagumu kadogo, lakini mmesikia message. Sasa message yetu ya leo tunaenda kuongelea na hawa binti zangu hapa. Tunaenda kuongea juu ya culture mbili ambao wanajikuta ndani. Gisi mmesikia balikuwa na lugha zinawasumbua. So kuna swali ambayo nitaenda kuwauliza mabinti zetu na watakujibia. Na kama wanashindwa kwa ile lugha ambao wanazoea, nitaweza nikasaidia na mimi kidogo. Mimi siko mzaliwa wa hapa, mimi siko Mnorvege, niko Mnorvege kwa karatasi, lakini nitajitahidi. Basi Maria, wewe unasema jina langu Maria Oyaiburi Inorige. Inamaanisha kwamba haujui tena Kiswahili?
Jo, najua Kiswahili, men fordi jeg er mest oppvokst i Norge, så er det har begynt å glemme litt grann Swahili.
Hauwezi ukajitahidi kusema hiyo kitu kwa Kiswahili?
Jo, jeg kan prøve. Hvordan nani sikuzaliwa na Norvège, lakini balinizala Afrika. Lakini nilikuya huku Afrika niko mdogo, so si kumbuki kuongea na nisnake helt godt Swahili.
Yaani ile ukipanda anasema healthy God, haelewi, yani hakumbuki kusema tena Kiswahili vizuri. Sasa Maria, wewe ambaye uko kwanza kabila gani?
Waweza sema nini?
Kabila, wewe kabila yako ni nini, unatokea wapi?
Natokea nani Kongo.
Kongo. Manake namaanisha kwenu hamuongeaki Kiswahili mpaka unasababu Kiswahili.
Tunaongea lakini hivi tunaongea tunachanga Norsk og Swahili.
Mnachanga. Ni hatari. Sasa ni kitu gani tunaweza tukafanya Maria juu ujifunze Kiswahili? Juu ninaamini kwamba uko na bandugu Afrika. Unaongea nao lugha gani kama unasababu lugha yako?
Nasema tu jambo na habari fordi sijui nani mere ting på Swahili, så
Yaani haujui vingine.
Jeg siongeaki sana. Lakini nani for hjelpe oss ni kuongea nani litt mer Swahili med oss.
Maanake anasema kwa kuwasaidia ni mzuri kuongea zaidi ile lugha yao Kiswahili. Asante sana Maria. Narudia kwanza na mkono wetu huku. Huyu kwanza kajitahidi kidogo hakuchanga lugha. Lakini na wewe Esther, unatokea wapi? Uko kabila gani? Juu unasema ulizaliwa Norvege. Maanake uko Mnorvege, haukutuambia ulitokea wapi?
Mimi natokea Burundi na Congo. Nijua mama natokea Congo na papa natokeaga Burundi.
Okay. Sasa tunaona sikia unasema Kiswahili kidogo. Kwenu mnaongea Kiswahili? Kwenu mnaongea Kiswahili?
Mie siongea Kiswahili, mimi naongea Kiswahili kama Kama minapenda, lakini minaongeaka Kinorveje.
Jikaza uongee sauti kidogo ili wakusikie. Wewe unapenda kuongea Kinorvege. Lakini mama yako wala baba yako, bandugu yake wote beko Bulaya au wala pa Norvege wala.
Ndi.
Maanake baba yako mama yako habana bandugu Afrika.
Bako na bandugu Afrika.
Na kama unasema upendaki kuongea Kiswahili unaongeaka Kinorvege. Bandugu ya baba yako na mama yako wenye weko Afrika, unaongeaka nabo mulugha gani?
Minaongeaka Kiangle na minabajibiaka ku Kinorveje jua wanavisikiaka kidogo.
Banasikia Kinorvege watu wako Afrika.
Hapana, wanasikiaka tu kama nasema you, ya, nine.
Ah, wapendwa, mnatusikia huko. Sasa Esther, batu wafanye nini juu muko na uko na tuseme uko na culture mbili. Culture ya Kinorvege na Kiswahili wala Kiburundi. Sasa wewe unaishi hapa, bazazi wanaweza kuwa wanafanya nini juu mkuwe na culture ya Afrika na culture ya Norvege?
Tunaweza kufanyia siku moja tunaongeaka Swahili tu na Kinorveje tu, wala tuite ba ndugu yetu ya Afrika sana na ba ndugu yetu hapa Norvege.
Lakini sasa watoto wa Bulaya, mbona watoto wa mingi wa Bulaya wapenda kuongea na watu ya Afrika? Maanake bana hawapendi kukuwa connected na watu ya Afrika. Ni kosa ya nani? Kosa ya mama wala ni kosa ya watoto?
Ni kosa ya batoto.
Jua nini bapendaki?
Iko saa jua abakumbuki lugha tena.
Ya, okay. Basi narudia na kwa Maria. Na uko na culture mbili, unasema unatoka Kongo. Na uko na bandugu hapa na unasema unakuwa unajitahidi kuongea Kiswahili. Na unasema kwamba kwa kufanya ujue Kiswahili ni mzuri, mnakuwa mnakiongea mara mingi. Sasa napenda kuuliza hivi, na tangu unafika hapa ushakaenda kwenu kutembelea kwenu?
Bado hatujaenda.
Lakini unafikiria ai
Vi må se hvor vi kommer fra.
mnapashwa
Ja, tunapaswa kuenda kuangalia hvor vi kommer fra, tunatokea, kwa jua nani tuone gisi hvordan vi hadde det, gisi vilikuwa na Afrika.
kwenye tunatoka.
Na ni mzuri kuenda nani kurudia tena kujifunza lugha, så det blir enklere for oss å snakke.
Itakuwa rahisi.
Itakuwa rahisi kuongea nabo kama tuita kwa telefoni kama tuko hapo Norvege.
Yeah.
Ja.
Lakini sana tafuta nikuulize Maria, biko wae kuishi na makiltire mbili?
Iko nguvu fordi kuko nani regler, sheria nani difference between nani Norway and watu wanatokea nani Afrika.
Sheria.
Yeah.
Unaweza kutuambia hizo tofauti ni za wapi?
I afrikansk hus, der har vi at vi spiser sammen.
Pale wanakula pamoja.
Tunakula, tunaomba pamoja, tunafanya mambo mingi pamoja, lakini ukienda nje kwa wengine nani watoto wanakuwa tunaenda tu nje.
Bila maanake beko sababu makuku. Okay.
Pamoja. Ja, og nani bare bako tuna nani ett språk, jeg sier tuko na språk lugha mbili.
Lugha.
Og tuko na familia ya Afrika tunaongeaka nabo bako tuna nani wa familia hapo Norvege, lakini bamoya bako na familia nje, lakini hapana ba mingi.
Lakini sa Maria, wewe mwenyewe uko unaangalia pale. Kuko ba jeune beko wanakuangalia na wewe uko jeune. Peko ba jeune be walitoka Afrika manake hawapendi kusikia lugha yao. Banapenda kuongea tu lugha ya wazungu yenye tuko hapa. Unaweza ukawashauria nini?
Ni mzuri nani kukumbuka nani lugha yako. Fordi kama nani unaenda Afrika kuwatembelea wazazi, utaongea aje nani na lugha gani? Så det er viktig å kukumbuka språket ditt og hvor du kommer fra.
Ni lazima sana kukumbuka lugha yako na kwenye unatokea. Lakini sasa utaambia nani wale watoto wala kuko familia wewe unasema mnaombaka pamoja, mnakulaka pamoja, na peko watoto wenyewe ni Baafrika hapa. Banakula machumba, abakulaki pamoja na familia, abaombaki pamoja. Wewe kama jeune unaweza ukabambia nini? Beko wanakuangalia.
Ni mzuri kukuwa na fellesskap, sijui Umoja na ni mu familia, fordi det er de som er Er der for deg.
Umoja. Ni Ni yeye ndio bako pale kwako.
Ja. Og så er det viktig som i hva mingi najua ba ungdommer er på Norvegia banakulaka machumba kama fordi wapendake kuwa nani fellesskap na wengine.
Vijana abapendi kuwa na umoja asema.
Vet ikke helt nani ni kupima tu kuikala for ni mzuri kukuwa na mtu nani kama mnakula ni mzuri mko ba mingi for ndio nani appétit inakuwa ya chakula for kuikala wapeke mchumba lakini gay.
Yeah. Haiko vizuri. Lakini sasa Esther, kwenu mwe mnafanyaga nini?
Sa mimi mlikuwaga mtoto, nilianzaga kuongea sa mlikuwa miaka 2 wala 3. Nijua mlisikiaga mama alikuwa naongea sana na watu wa Afrika. Sana.
Njoo kajifunza na we Kiswahili. We ushakaenda Afrika tangu ulizaliwa hapa?
Ndiyo, mishaenda hapo 6 ganger.
Ah. Na ile ilikusaidia wala haikukusaidia?
Ilinisaidia sana.
Ndio. Wapendwa, mmesikia vijana wetu ambao wanaishi hapa. Huyu anaishi hapa zaidi ya miaka 10 na ya huyu naye alizaliwa hapa, na wanatuambia utofauti. Lakini sasa peko verse moja tunapenda kusoma, mutaisoma mulugha yenu kama mjua kusoma Kiswahili, kisha na tuiongelee juu njoo verse ambayo ni ya muhimu sana yenye tunaona kama watoto waisha itupa. Lakini sasa mwe kama watoto kama vijana, wewe tuambia mnaombaka pamoja, mnakulaka pamoja, na ushasema kukuwa na uhusiano inajenga umoja, inasaidia na inakusaidia pia lugha yako inakomala. Sasa hii neno tuisome Wakolosai 3 sura 20. Kolosene på norsk, Kolossene 3:20.
Skal jeg lese?
Unaweza ukasoma, atatusomea mkinorveje, mimi ndasoma pa Kiswahili.
Skal jeg starte? Dere barn, vær lydige mot deres foreldre i alle ting, for det er til behag for Herren.
Biblia nasema nyinyi watoto watini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Sasa mwe mnaisema kwa hiyo neno, wala mnaweza mkaiambia nini wenzenu?
Unapasha kusikia wenye wazazi yenu banasema kama bako streng ni bakali, ni juu tu ni jua tu banapenda kuwasaidia musiende kufanya vitu vya mbaya.
Bakali. Wow. Kisha lakini Biblia inatuambia kama njoo kumpendeza Mungu. Maana kama usikii mzazi wako hatampendeza Mungu.
Hapana. Era ndio.
Ndio. Yeah. Basi tunaenda kwa mkubwa naye. Wewe unaweza ukaisema hapo nini? Uliisoma?
Ja, jeg leste. Den sier at det vi gjør, vi ungdommer eller barn, jeg tror da at vi må respektere våre foreldre for at vi kan lykkes framover i livet.
Anawaza. Anasema kwamba kuheshimia wazazi wetu itatusaidia tupate kupata mafanikio mbele.
Fordi det er de som gir oss velsignelse framover.
Kwa kuwa ni yeye ndio anatupatia baraka za mbele.
Ja, det er det.
So wewe unaweza kaambia nini vijana? Juu kuna vijana wengi leo kunakuta vijana anakuya hapa mwaka moya, ye ule anaanza zunguruka, manake mzazi wake aweza kumwambia kitu. Sasa ni juu ya nini? Ni ile culture wala ni juu ya nini?
Det kan Nazania ni kwa ni tuna banaishi huku Norvège, banazania na ni det er fri og banaweza kufanya hva de vil.
Banaweza wakafanya vile wanataka.
Kwa hapa na ni kwa 18 år, uko na ni miaka 18, uko na droit ya kuishi wewe peke, uko na droit ya kufanya vitu vyote, njo bana bruker jo nani bana bruker den derre 18 år,
18. Wanawaza banatumikisha ile miaka.
så de tror at de er voksne til å gjøre ting.
Maana wanawaza wanatumikisha ile miaka kwamba wanakuwa wakubwa, wanaweza wakafanya vitu, si ndio hivyo unasema?
Og det er det som gjør at bamingi er bare heshimie wazazi yao for de 18 år. Ja, det er derfor jeg tror.
Lakini unaweza kuwapatia shauri gani hata ukuwa na miaka 18, ukuwa na miaka 18, 20, so wewe unaweza kuwapatia shauri gani?
Respekter foreldrene dine. Som jeg sa, det er de som gir deg velsignelse og gjør at livet ditt, og det er bare wanajua mer enn oss, fordi de har levd lenger, så de vet alle dårlige og bra ting som Ja.
Bya mingi. Strategy. Bana wasema wazazi wanajua waliishi miaka mingi kuliko wewe na wanajua mastrateji yote ya maisha, na ndio maana kuheshimu mzazi ni muhimu sana. Lakini sasa Maria, nashukuru sana kwa maneno ambayo mnasema wewe na Esther. Lakini sasa mimi napenda kuuliza hivi, ulitumikisha wanasema Bulaya peko uhuru. Uhuru huko, yani free hate, wala mkiingereza freedom iko hapa.
Ja.
Sasa ile free hate freedom, mtu iko na free hate wala freedom ya kufanya venye anapenda, wala free hate wala hiyo freedom iko na limit. Kuna venye unaweza ukafanya na venye huwezi ukafanya.
Kuko, lakini bamingi habajali, banasema tu ni maisha yangu, so naweza kufanya vinataka.
Venye nataka.
So de kuko nani limit.
Limit.
Yeah. Men hakuna bengine, det er ikke alle som bryr seg om den streka.
Maana hakuna mwanajali juu ya ile limit.
Ja, noen da. Bamoya, lakini wengine wanaendaka tu sa vile ni maisha yangu, nafanya vile napenda, vikifanya hvis det skjer noe i veien, that's it.
Yeah. Basi uko naangalia kamera, unaweza kaambia batu nje nini?
Pass på nani deg selv.
Ujichunge sana.
Fordi du vet aldri hva som kommer foran deg.
Kwa kuwa hujui yuko vinakuja mbele yako.
Og alltid spør om råd.
Ya muhimu sana ulombe ushauri.
Og be til Gud, selvfølgelig.
Na umuombe Mungu ambaye ni ya muhimu sana.
Ja.
Amen. Dada Esther, unaweza ukasema nini kuambia wale watu kuna kuangalia? Ni vizuri uangalie.
Munapasha kusikia wazazi yenu. Jua ukifanya vitu vizuri utapata mapremia.
Utapata manake zawadi.
Na Yesu ataanza atakuonesha vitu vingi unaweza kufanya mu maisha yako.
Amen. Basi ndugu mtazamaji, ninaamini kwamba umebarikiwa kwa kipindi chetu hichi. Na kama umebarikiwa kabisa, usisahau kugawa na familia wala ndugu. Na vingine vitakuja baadaye. Tutakuwa na wengine wajene ambao watakuja. Tutakuwa na kipindi cha kuongelea maisha ya Ulaya. Watoto, wazazi, yani vitu vingi, ndoa, vijana wetu, aye gisi tunaweza tukafanyikiwa mbele. Hii ni mwanzo ya kipindi tumeanza kwa ajili ya culture mbili ya maisha. Wanaishi culture mbili. Anakuambia Afrika tunapaswa kula pamoja, kuongea pamoja, tunaikala pamoja. Ulaya ni kukula machumba, unafanya venye unataka. Sasa yani panakuwa dilema, akamate ya Afrika ama akamate ya Ulaya. Maamuzi amesema ni wewe peke unayakamata, lakini uchague vema ili upate baraka za wazazi. Asante kwa kututizama na mbarikiwe. Bye.
Bye.